Ahlan wa sahlan, marhaba. Bila shaka mpenzi mtazamaji, Waswahili wakasema kwamba afya ni rabuka, ni zawadi tu kutoka kwa Rabuka, kwa sababu kila mja anahitaji kuwa na afya bora. Na vile vile basi mtazamaji, pia dharura haina kinga, kwa sababu unaweza kuwa kazini hata nyumbani, alafu dharura ikatokea, utafanya nini? Unahitajika kuwa na matibabu ya haraka. Labda unasema wewe si daktari, hujui utaanzia wapi. Ndilo swala zima ambalo hii leo ndani ya NTV Sasa tunalivalia njuga, kwani kila siku ya Jumatano mtazamaji wangu tunaangazia maswala ya afya. Leo ningetaka wewe na mimi tujifunze, iwapo dharura itatokea, basi sisi ambao tumeketi hapo kando tutamsaidia yupi huyu aliye na dharura? Mtazamaji wangu, zungumza nami katika mitandao yetu ya kijamii at NTV Kenya, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Je, unajua dharura huangaliwa vipi au ni mikakati ipi ambayo unafaa kuifanya wewe kama binadamu iwapo mwenzako amepata?
Please call St. John, please.
Na bila shaka mtazamaji, umeweza kujionea mwenyewe dharura imetokea katika afisi zetu, na dharura kama hii inapotokea, mambo ambayo umeona yakifanyika ni kama hayo. Lazima mgonjwa aangaliwe kwa kina, na baada ya hapo sasa hii gari ya ambulensi inakuja inamchukua mgonjwa na kumshughulikia kwa kina. Kwa hivyo sasa tunapeleka mgonjwa katika hospitali ya Aga Khan angalau akaangaliwe kwa kina na daktari ili tuweze kujua tatizo liko wapi. Enda nami.
Na mtazamaji, bado tupo ndani ya NTV Sasa, na kama unavyojua ni kwamba kila siku ya Jumatano tunaangazia maswala ya afya. Hii leo mtazamaji wangu, tumekuwa tukipiga darubini ili kuangazia kwa kina dharura inapotokea, ukiwa kama ni nyumbani, kama ni kazini, hata barabarani, unahitajika ufanye nini? Sisi tumepata dharura kazini, ikabidi tupigie simu ambulensi, na hivi sasa mtazamaji wangu naungana na Delight. Huyu ni mhudumu wa ambulensi Ambaye kiukweli hatukupata fursa ya kusalimiana, kujuana kwa sababu ya ile dharura, lakini kwa sasa Delight, angalau tunaweza zungumza.
Naam.
Karibu ndani ya NTV Sasa.
Asante.
Kazi naona mmeifanya, kazi ambayo imewatoa jasho, na hivi sasa labda mtazamaji wetu anafaa kufahamu fika kwamba mgonjwa amefika hospitalini, sasa tumemwacha katika mikono ya daktari.
Naam. Daktari, naam.
Sasa turudi hapa katika dharura. Simu mulipata, labda tuanzie hapo.
Naam. Naam. Sawa, simu ilipigwa, tukaelezewa kuna mtu ni kama ako na mshtuko wa moyo, anasema kifua inauma, kifua ina uchungu. Ukipata simu kama hiyo ni simu ya haraka sana, maanake huwa inachukua muda kidogo sana mtu kama huyo kwenda aende hapate either akufe ama moyo uache kupiga. Sasa ukiangalia tulifika hapo na kama dakika kama 4-5 hivi, hatukukawia sana. Naam.
Naam. Na wakati kama ule ambapo mnapata hizi simu, tuseme takriban kwa siku huwa mnapata hizi simu ngapi? Na pia hizi ambulensi huwa zimeegeshwa katika maeneo tofauti ama zote ziko katika sehemu moja?
Hapana, haziko kwa sehemu moja, maanake wa dharura zinatoka pande tofauti za Nairobi ama Kenya yetu. Kwa hivyo tunaziegesha kila siku, tuna mahali tofauti pa kuegesha.
Naam.
Hata watazamaji wetu wakitembea hapa Nairobi watapata leo tuko kama for instance Mombasa Road, kesho tuko Jogoo Road, huwa tunasimama mahali tofauti tofauti. Na ambulance si moja, si mbili, si tatu na si nne. Ambulance ziko za kutosha. Naam.
Naam. Sasa zile mbio ambazo nimeona mkizipiga pale, sijui kama mmepitia training, mafundisho.
Training lazima, kama dereva wetu lazima atafanya training. Tunakuanga na training speciali ya dereva wa ambulance, na kama St John yenyewe pia huwa tunafundisha madereva kuendesha hiyo venye ameendesha, ndio asiweze kufanya ajali barabarani tukienda kusaidia mtu mwingine.
Naam.
Kuna training inafanywa.
Na hizi ajali labda zimetokea za ambulensi, sijaona moja mimi.
Huwa zinatokea, lakini nashukuru haijatokea kwetu sisi, lakini ajali haina kinga. Ajali huwa inatokea kweli, na sisi ni binadamu pia.
Naam. Sasa tupeleke, wewe mwenyewe ni daktari?
Mimi si daktari, ni mhudumu wa ambulensi ama paramedic.
Naam.
No.
Kwa sababu nimeona pale ukigusa sindano, ukigusa zile dawa, kwa hivyo yale ni mafunzo ambayo unafunzwa kama daktari tu.
Ni mafunzo. Naam. Mimi si daktari, lakini mafunzo ni kama kidogo ya daktari.
Naam.
Naweza kudunga sindano, naweza kupatia dawa hapa na pale. Kuna mafunzo watu wanapitia kwanza.
Naam. Delight, tungependa kujua mengi kuhusiana na dharura kwa sababu kuna vitu ambavyo hatuvielewi na huu ni ulingo wako. Labda unaweza tufungua macho ukatuambia, Frida, kukiwa na dharura hili linatokea. Sawa, mmepigiwa simu, sawa, mmefika pale kwa dakika kama 4, tukaona mmekimbia na mabegi pale mkafanya vitu 1 2 3, lakini ni siri zipi za undani ambayo labda hatuzijui na tunafahamu tunafaa kuzijua?
Kwanza, jambo la kwanza, mkipiga simu pale, kuna mahali tunaita dispatch, pale ndo pale control room yetu, hapo ndio simu zote huwa zinachukuliwa. Kitu ya kwanza ukipiga simu ni muhimu useme wewe ni nani, unapiga simu kutoka wapi, na hiyo dharura imetokea wapi, ndio tukija tusiende tukija tukipotea potea, ndio tuweze ule muda tuwe tumefika kwa haraka. So kitu ya kwanza sema jina lako, unapiga simu kutoka wapi na kumefanyika nini. Kama ni mtu amegongwa, amegongwa watu wangapi, amegongwa watu wangapi, anatoka damu kichwani, amevunjika mguu, venye ukiangalia kama tu mpita njia unaona nini pale. Ukipiga simu pale ukielezea yule dispatcher wetu, akikuja kunieleza mimi nikija nitakuwa najua ni nini naweza kipata pale njiani.
Naam.
Pia ni vizuri kwetu, maana tunajua tunakuja kupata nini pale.
Naam. Na mara nyingi labda mnapigiwa simu, mnafika mahali, mnapata mgonjwa tuseme akashaaga dunia. Katika ile hali huwa mnafanya nini?
Sasa tukipata ameaga dunia, kama hana watu wake pale, huwa tunaenda tunashirikiana na polisi, huwa tunashirikiana na polisi, tunapeleka kwa kituo kwenye wenye wafu wanawekwa, alafu daktari pia anakuja anahakikisha, na kuanzia kuendelea pale polisi anasaidia, maybe watu wake wanatafutwa na wanaweza kujulishwa. Lakini tukimpata hatumuachi pale. Tunashirikiana, tunafanya kazi na polisi, tutafanya kazi na polisi, tukupeleke mahali tukulaze, alafu kwanza pale tuanze kufuatilia watu wenyewe ni kina nani. Naam.
Naam. Na tuseme mmefika, mgeni ndiyo yuko katika hali mahututi, mmemchukua ule mgonjwa. Nimesema mgeni.
Ni mgeni wetu, maanake hapa ndio.
Ni mgeni wenu.
Naam.
Hapa ndo mnapata chakula.
Naam.
Na sasa mmefika pale, mnapata ule mgonjwa labda kwa hali mahututi. Pindi tu mnapomuingiza katika ambulensi anakata roho. Sasa ili ni jukumu la polisi ama akishafika mikononi mwenu sasa ni jukumu lenu?
Ni jukumu letu, lakini bado polisi watatufanya kazi na sisi, watatusaidia. Maanake lazima tuende tushtaki, tuseme kitu fulani kimefanyika hapa na hapa na hapa, mwenye amekufa ndo huyu.
Sasa polisi watatusaidia, kuna kabarua tutaandikiwa, tuweze tupeleke, tupate ile urahisi wa kupeleka kule kwa kwenye tutamlaza mgonjwa, watu wake wakitafutwa, ama kama watu wake kama wako pale tayari, waendelee na shughuli za mwenye amekufa.
Mhm. Naam, sasa turudi katika huu mgonjwa wetu ambao mnasema kwamba alikuwa na shida ya mshtuko wa moyo. Ni dawa ngapi ambazo mko nazo ndani ya ambulensi na hasa zinalenga magonjwa kama mangapi? Kwa sababu nimeshangaa sana mko na dawa za mtu aliye na mshtuko wa moyo, sijui mwingine akipata ajali pia kama mko na dawa za kumpatia za dharura.
Okay, kwa kizungu nitasema hapa tunaita pre-hospital, si sipitali lakini ni kama sipitali.
Mm.
Kwa hivyo ile madawa unaweza pata sipitali utapata hapa ndani. Kazi yetu sisi ama kazi yangu mimi ni kufanya wewe uwe hai mpaka tufike sipitali. Kwa hivyo niko na madawa na nimeruhusiwa kutumia yale madawa kukuweka wewe uwe hai mpaka tufike pale sipitali.
Mhm.
Kama ule mshtuko wa moyo, ile dawa tuko nayo, kuna dawa moja tutampatia iende isaidie kupatia ule moyo mshtuko ndio ianze kupiga, maanake umeacha kupiga.
Mhm. Mhm.
Na alafu kuna kitu kingine huwa tuko nayo inaitwa AED, ni mashini tu tunaichukua tunapachika pale kwa kifua cha mgonjwa, alafu ile mashini inapatia mwili msisimuko, kwa kizungu tunasema shock.
Mhm.
Ule msisimuko ukipatia pia nene inashtua ule moyo.
Mhm. Mm.
Ikishtua ule moyo, kama bado hujaanza kupiga, tunaendelea na kitu inaitwa CPR yenye tulifanya pale awali.
Mm.
Tutafanya CPR, ile mashini itatuambia tuache CPR, ipatiane mshtuko tena, tuendelee na CPR mpaka pale moyo utaanza kupiga wenyewe. Moyo utaanza kupiga wenyewe, mashini itakwambia moyo umeanza kupiga wenyewe.
Mm.
Sasa tunawacha kufanya hiyo CPR, sasa tunakupatia dawa maumivu, tunakupatia oksijeni, tukiendelea kufika hospitali.
Wiki iliyopita tulikuwa na pia mhudumu ambaye studioni tu katika ile hali ya CPR alitueleza kwamba unapiga mara 100. Sasa kwa upande wenu nimeona ni mara 30. Tofauti iko wapi? Mara 100 ni kwa mtu kama yupi?
Hiyo 100 nafikiri alikuwa anamaanisha mpigo wa moyo. Moyo wako mtu wa kawaida inapiga kuanzia 90 to 100, tunaita heartbeats.
Mhm.
Ukisikiza hapo utasikia mdundo wa moyo.
Mm.
Sasa hiyo inaendanga 100.
Mhm.
Mtu wa kawaida kama wewe ni mtu wa kufanya, kama ukiwa hai hausikizi hapo, unaisikiza hapa.
Mbona mimi sisikii mdundo?
Kama hauko hali, kama hauko unconscious, unaisikiza hapa.
Ah, oh. Naam. Ehe.
Ukikuwa unconscious au ukipoteza fahamu, tunaisikizia hapa.
Ndio. Eh.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ukipoteza fahamu, mwili wako ni kama tunasema kama ni mashini. Mwili wako imejua umepoteza fahamu, na kuna viungo muhimu kwa mwili vinahitaji damu na oxygen: akili, mapafu na moyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inatoa damu na oxygen kwa miguu, kwa mikono, inaleta hapa karibu hapa sasa kwenye hizo viungo viko.
Mm.
Ndio maana ukisikizia hapa ni ngumu kuisikia, utaisikiza hapa.
Mhm. Mm.
Kitu ya pili, we mwenyewe kujisikiza kidogo ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Ehe. Aha.
Naam.
Kuna vitu fulani Delight ambavyo labda mtazamaji wangu anaweza kuwa hajui kuhusiana na hizi huduma za ambulensi. Tumekuwa tukisikia kwamba ukipata dharura unapiga simu, ambulensi inakuja na kuchukua popote pale ulipo, lakini tungependa kujua, je, ni huduma za bure ama ni huduma ambazo pia malipo yanahitajika, na malipo pia yanalipwa kwa wakati upi?
Okay.
Mhm.
Inategemea, kama tumesema ajali haina kinga. Kwa hivyo mambo kama ajali za barabarani, manyumba kubomoka, na niko mkiangalia kwa television yetu mmetuona tumekuwa kwa manyumba zimebomoka, ajali za barabarani, mtu amepigwa julikani ako barabarani, hiyo mkituita tunakuja tunafanya bure.
Mhm. Mhm.
Tunakuchukua, tunakupeleka hospitali, kuanzia pale unaendelea na huduma zingine hospitali. Hiyo hatukulipishi hata shilingi, maana kile ni ajali na haina kinga.
Naam.
Yenye tunakuja kulipisha ni uko mgonjwa, uko nyumbani, unasikia unauma, unasikia uko sawa, ama mtu wako ameanguka pale, ukitupigia
Kwa hivyo huu mgonjwa wetu lazima tutalipa
kidogo.
kama pesa ngapi? Ndio mhariri mkuu wa kitengo Lofty Matambo ajipange na mihela.
Tukifanya ile malipo huwa inategemea tunakupeleka wapi na tumekufanyia matibabu gani hapa kwa ambulensi.
Mm. Mhm.
Itategemea kama ni oksijeni tumekupatia iko na bei yake, yale madawa tumekupatia iko na bei yake, na ule muda tumeenda tunaita mileage.
Mhm.
Kama tumetoka, kwa mfano tumetoka Nairobi tumeenda Embu, kuna ile mileage pia huwa tuna.
Mm. Mhm. Kwa hivyo tuseme Delight, mgonjwa labda jamii yake ndio itasema mgonjwa wetu tunataka mumpeleke hospitali fulani, si nyinyi ambao mnachagua hospitali.
Naam. No, naam. Na ni mgonjwa ndo familia ndo itasema tunataka kwenda hospitali fulani.
Ah, naam. Aha. Mhm.
Tutawaambia hiyo hospitali iko mahali fulani, itakuja pesa fulani. Waseme tutaweza ama hatutaweza.
Mm.
Naam.
Na hawa wa ajali mnawapeleka kokote?
Hawa pia tunapeleka kwa ile iko karibu, maanake ile ni hali ya dharura. Hospitali ya karibu apate ile huduma ya kwanza, ashughulikiwe, anaweza kutoka pale sasa. Familia yake ikiamua, wana sasa wanaenda hospitali nyingine wakitaka, lakini ile hospitali ya karibu kwanza.
Lakini ni kama swali langu nalipiga chenga kwa sababu bado hujaniambia ni takriban kama pesa ngapi, kwa sababu sisi tumetoka pale Nation tumefika hapa Aga Khan kwa takriban kama dakika ngapi hivi?
Naam. Naam. Naam.
Dakika zilikuwa kama 8 hivi, sababu ulikuwa pia na msongo wa magari, msongamano.
Naam.
Sasa hapo ni kama pesa ngapi?
Kama shilingi 5,000 tu. 5,000 tu.
Kwa hivyo hizi ni hela ambazo Mkenya wa kawaida.
Za kutu anaweza. Alafu ukiangalia pia hii St John Ambulance si kampuni ya kibinafsi, ni kampuni tunasema ni ya mission. Tuko hapa kusaidia. Tunasema service to humanity. Sasa tuwezi kukupatia pesa nyingi hautaweza kulipa. Kidogo tu tuweke, turegeshe mafuta, wafanyikazi walipo hapa na pale, madawa ziregeshwe zenye zimetumika. Sasa ndo watu wawili wote wasiumie. No.
Hai, sasa wewe kama Delight unajihisi labda ni mambo gani ambayo tujazungumzia katika haya masuala ya dharura, kwa sababu pia mimi na mtazamaji wangu sote hapo tuko darasani.
Naam. Kitu ya kwanza mnafaa kujua namba ya ambulance yetu, maanake mtu akianguka pale nyumbani, badala ya kwanza mtu akianguka msikimbie kumwambia ah, Mary amka, Mary amka.
Ama pepo huyu shindwa.
Mnachukua tu simu mnapiga. Namba yetu ya simu ni 0721611555.
Labda uiseme tena.
0721611555. Hiyo ndio namba yetu ya ambulensi.
Naam. Mtazamaji wangu umesikia kutoka kwa Delight. Jamani, ukipata mgonjwa ambaye ako na dharura ameanguka chini, ndiyo maombi ni muhimu, lakini pia ukifikiria maombi unafikiria ni dharura gani ama ni matibabu yapi ambayo ataweza kuyapata kwa haraka.
Kwa haraka.
Naam. Kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, usiende mbali, bado tupo ndani ya NTV Sasa, lakini tukirudi tutakuwa sasa tunaingia kwa undani kwa ndani ya ambulensi, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha lazima tuelewe. Hiki kinafanya kazi gani, kile kinafanya kazi gani. Usije pia wewe ukiingia kwenye ambulensi ukabofya bofya, kumbe ndo unamaliza mgonjwa. Usiende mbali.
Haya mtazamaji, sasa nakurudisha tena hapa studioni. Kama ulivyojionea ni kwamba dharura haina kinga. Mwanadada yeye alikuwa anatembea katika ziara yake ofisini, lakini akapatikana na dharura, na kama ulivyoona hapo mbio zimekuwepo angalau kujaribu kusuluhisha. Lakini mtazamaji, si eti wafanyakazi wa shirika hili peke yao ndo walijaribu kusuluhisha, bali ilikuwa ni lazima simu ipigwe kwa ambulensi ya St John angalau waweze kufika na kutoa huduma ya kwanza. Mtazamaji wangu, ndani ya NTV Sasa leo tunajifunza mengi tu kuhusiana na huduma ya kwanza, na vile vile pia sasa naungana naye Dennis Matara. Huyu ni mkuu wa mawasiliano katika shirika hilo la kutoa huduma ya kwanza la St John's. Dennis, karibu sana studioni na asante kwa sababu mmejituma kule nje, mnafanya kazi ambayo tuseme wengi wetu hatuwezi kuifanya.
Nashukuru, nashukuru.
Ni kazi ambayo inataka moyo mgumu, sijui nitasema ni moyo mgumu ama ni moyo mwepesi.
Moyo wa kujitolea.
Ehe, moyo wa kujitolea.
Yeah, lazima mtu uwe kwamba umejitolea kufanya ile kazi. Si kila mtu labda anaweza kuifanya tu hivyo, ndio maana wengi wao lazima wapitie mafunzo. Wakati mwingi si kila mmoja wetu akikumbana na labda na janga ama ajali anaweza kuwa na ule moyo wa kusimama pale hata kutazama tu. Kwa hivyo wakati mwingine ni vema kuwapa heshima wale madaktari ambao hushughulikia kwa dharura.
Naam. Na hapa ndani ya NTV Sasa hii leo sisi tunawapigia saluti na kusema kongole kwa kazi njema kabisa.
Ni kweli.
Lakini labda Dennis, kuna mambo mawili matatu pia tungependa kufahamu fika, na haswa ni hapo kwa dharura imetokea, mgonjwa labda ameanguka chini, hatujui ako na tatizo gani, na tuiweke katika mazingira ya pale nyumbani.
Mhm. Yeah.
Tunafaa tujue nini? Kwa sababu kuna mahali nimegusia kwamba kunaye atakayeanguka, usikie sasa hapa maombi, huu ni pepo huyu, lazima tumuombee, na labda mtu anahitaji huduma.
Hamna mapepo. Lile ambalo tuseme ya kwanza ni vema kila mmoja wetu kuwa na nambari ya ambulensi. Iwe ya St. John ama iwe nambari yoyote ile, sababu chochote kinaweza tokea wakati wowote ule. Ukiwa na ile nambari, kitu ya kwanza labda kama kitu kimetokea, kama ile mgonjwa ameanguka ama labda mtu amesakamwa, alikuwa anakula kasakamwa na chakula.
Sana sana samaki.
Aha,
Ule mwiba unakuingia sasa, unasakama.
Wakati umefika ndo huo na hujui unafanya nini. Cha kwanza piga kwa ambulensi. Wakati mwingi unapata kuna kile ambacho wanataka kujua kutoka kwako. Jina lako, uko wapi na shida haswa ni ipi. Waeleze una mgonjwa wa miaka mingapi, ana shida ipi. Labda haujui hata labda ako na shida gani, una tu mtu ameanguka. Lakini wewe elezea unaona kipi, unaona nini haswa eneo lile, waelezee. Na kwa wakati huo basi yule ambaye amechukua simu yako kwenye ambulensi, tuseme kama ni St. John, atakueleza jinsi ya kufanya huduma ya kwanza kwa simu. Wewe ukifanya hapo, kumbuka kwamba kuna muda fulani ambulensi itachukua kutoka mahali ipo mpaka mahali upo. Kwa wakati ule tuseme endapo kuna mgonjwa ambaye labda amekabwa koo ama kitu kama kile na hajaweza kupumua. Madaktari wengi husema kwamba mgonjwa kama yule ana dakika kama 4 kufikia 7 hivi ya uhai.
Za kuwa hai.
Kwa hivyo kitambo ile ambulensi ifike, ni vema wewe mwenyewe ambaye uko na mgonjwa uweze kuwa una angalau ujuzi fulani tu wa kufanya huduma ya kwanza. Unaweza ukamsaidia yule mtu kabla hata ile ambulensi kufika. Sababu hata ambulensi kufika, kitu ya kwanza wanachofanya wale madaktari ni kutoa huduma ya kwanza kwa yule mgonjwa hata kabla wambebe kumpeleka hospitali. Kwa hivyo ndio maana katika St. John tunasema kwamba ni vema kila familia angalau kuwe na mtu mmoja ana ujuzi wa kufanya huduma ya kwanza. Hii inaweza kuokoa maisha.
Kwa sababu swali langu la pili lilikuwa laja hapo, kila familia ni muhimu sana watu wawe na ujuzi wa kutoa huduma ya kwanza, lakini kiukweli Dennis, ukikubaliana na mimi, wengi wetu hata hizi namba za ambulensi hatuzijui, hatuna hata kwenye simu zetu. Namba tunaoijua sisi sana sana ni call police tu, na pia wengi wanasema pia wameipiga, labda kwingine haijashikwa. Sasa ni kwamba hatujapata haya mafunzo ya umuhimu wa kuwa na hizi nambari, ama inakuwaje?
Kwanza kuna yale mafunzo ya umuhimu wa kuwa na hii nambari, lakini pia kuna ule uzoefu, tuseme tu ni kawaida ya binadamu kwamba huenda si mimi, haitanifanyikia mimi, labda ni mtu mwingine, huoni kwamba huenda ikawa wewe. Kwa hivyo nafikiria kwamba labda ikifika tu nitajua, lakini ni vizuri uweke tu speed dial, kupuuza tu, nasema huenda isiwe mimi, labda ni mtu mwingine.
Tunapuuza. Ehe. Naam.
Ndio maana unapata hata labda kama kwa ajali umefika, labda uko na gari yako ama uko kwa matatu, unaona ajali mahali mtu amekanyagwa ama amegongwa, unaona tu watu ni kutazama na kupita. Haufikiri kwamba wewe una uwezo wa kupigia ambulensi kaja kusaidia maisha mahali pale. Kwa hivyo ni muhimu kila mmoja wetu kuwa na ile nambari.
Lakini hii dhana ya kuona ajali imetokea barabarani, unapita unaenda zako, Dennis, ilitokea wapi? Ni kwa sababu ya hali tete ya usalama nchini?
Kuna ni dhana niseme kwamba imekuwa wakati mwingi watu wahofia kwamba endapo mimi niweze kuwa ndiye naenda kushika yule mgonjwa, labda nitawekewa kesi, nitaanza kuelezea kwa polisi nilimpata vipi.
Aha. Tuseme kama mgonjwa alikuwa tayari kashafariki.
Endapo ni mguzi afariki itawa mimi labda ndio nimemua. Kuna ule uoga. Lakini ni vizuri kujua kwamba polisi hufanya uchunguzi wao na wanajua haswa ni nini kilisababisha kifo. Wewe kazi yako pale ni kuweza kutoa ama kuchangia kwa muda fulani tu kuweza kusaidia, iwe kwamba labda ni mtu alikuwa barabarani na ako katika maeneo ya barabara ambayo huenda tena labda gari nyingine ikapita ikamgonga. Ni kusaidia tu labda kuweza kumsogesha kando na kupigia namba ya ambulensi ili waweze kuja waweze wakasaidia. Ni muhimu. Kama hauna haja ama hauna nia ya kusaidia, basi usisimame, sababu wakati mwingine unapata tena inaleta foleni, ile traffic, kila mmoja anataka ku slow kuangalia pale kunaendelea nini. Kama huna nia ya kusaidia, basi unasimama kufanya nini? Nenda tu, achia wale ambao wana ujuzi ama uwezo wa kusaidia waweze kusaidia maeneo pale. Ndio hivyo kwamba cha kwanza piga namba ya ambulance. Kama una uwezo ama labda una ujuzi wa kuweza kusaidia ama kutoa huduma ya kwanza, basi jitolee, jitokeze pale. Na tunasema kwamba endapo una ule ujuzi, unapofika pale jitambulishe kwa watu, sababu unapata kuna wale bystanders, wale wanafika tu, wanasema ni eyewitness. Waambie mimi nina ujuzi wa kufanya huduma ya kwanza, nipe nafasi.
Nipeni nafasi. Naam.
Waeleze, waambie ni vizuri mpe mgonjwa nafasi apate hewa safi. Alafu pia wewe ukifika pale, cha kwanza hakikisha kwamba una gloves. Kama hauna gloves, improvise, tafuta tu nylon, Wanasema tu hata nunua mkate, nunua hata mkate zile tu.
Nylon ziko wapi siku hizi, Dennis? Sasa kama ni barabarani msituni, mkate natoa wapi?
Wanasema tu ni kujaribu tu kutafuta kuimprovise away.
Kwa nini? Kwa nini zinahitajika?
Ni sababu pia unapotaka kusaidia mwingine pia wewe lazima ujikinge, ni muhimu sababu kwa ile harakati ya kusaidia labda unaweza kuwa umejikata na labda zile fluids damu zikachanganyika na ukapata maambukizi ni
Ujikinge. Naam. Na hata labda mmoja tayari yeye mwenyewe ana virusi.
ama ukamwambukiza mgonjwa zaidi.
Ehe. Naam.
So ni vyema sana endapo hauna gloves, lakini wakati mwingi unapata hizi magari ya kibinafsi, unapata wengine wako na first aid kits kwa gari zao.
Naam.
Omba tu, waambie na uwezo wa kufanya first aid, naomba tu gloves ama first aid kit yako niweze kusaidia. Wakenya kuna wale wengi wa kujitolea wanaweza kusaidia ukaweza, lakini cha kwanza chukua usukani, hakikisha umeambia watu nina uwezo, nipe nafasi niwasaidie. Wakati mwingi unapata wengi ukimbia kuweza kuvuta mtu kutoka kwa gari, unataka tu labda gari imebanwa, imembana ndani, mnakimbia kumtoa. Kwenye huduma ya kwanza wanasema angalia tatizo haswa kwa mgonjwa huyu ni nini. Kama anavuja damu sana, hakikisha umeziba ama umetuliza ile damu kwanza kabla hata ufikirie kumtoa ndani, sababu utang'ang'ana kumtoa na ule muda anaendelea kutoka damu, akaweza kafariki kwa kuvuja damu sana.
Naam.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuweza kuwa na ujuzi wa huduma ya kwanza ili ujue unachofaa kufanya cha kwanza. Kuna watu labda unapata labda uti wa mgongo umevunjika na unang'ang'ana kumtoa, utakuwa umemuumiza zaidi.
Unaharibu zaidi.
Ndio hivyo tunasema kwamba ni vizuri uwe na ujuzi, uwe tume na elimu kidogo.
Kabla hatujakuja hapo kwa ujuzi, kwa sababu unachokizungumza Dennis si masomo ya njiani tu ya pita pita njia ati sasa najua, kwa sababu unazungumza jambo la ukweli. Ajali zimetokea na kuna watu wengi wameumia zaidi kutokana na kile hawa eyewitnesses ambao wanafanya, unavuruta mtu unamuumiza zaidi mgongo, lakini tutakuja hapo kwa ujuzi tujue pia haya masomo tunayatoa wapi.
Yes. Aha.
Lakini kuna kile umegusia kwamba Wakenya sana sana, tuko Kenya, ni mbona tunatuzungumzia Wakenya.
Hapa huku kwetu.
Wakenya wanaona ajali, mtu anatoroka anaenda zake.
Aha.
Lakini utapata Dennis, kama unakubaliana na mimi hapa, kuna kizungumkuti, na kizungumkuti ni kile ambacho kuna wale ambao wamejitolea mhanga na kusema sawa, sisi ni Wasamaria wema. Unaenda unamshughulikia ule mgonjwa, labda unamchukua unampeleka hospitalini. Ukifika hospitalini sasa, watu kwa wewe mizigo, waambiwa ehe, ulikuja na huu mgonjwa, utamshughulikia wewe, utalipa bili, na tuseme wewe mwenyewe huna lolote, ni ile tu moyo mzuri ukasema wacha nimsaidie.
Aha. Ni wewe sasa. Wewe ndo utashughulika.
Hilo ni changamoto hata kwenu nyinyi watu wa ambulensi.
Ni kweli kuna hayo, ni changamoto, lakini kwa upande wetu kwa ambulensi unapata kwamba kuna mikakati. Unapata kwamba labda tuna makubaliano kwa hospitali nyingi ambazo tunapeleka wagonjwa.
Naam.
Endapo labda wamechukua mgonjwa mahali fulani, kwa kawaida wanapiga simu wale madaktari wenye kwenye ambulensi hupiga simu mapema kuuliza kwamba kuna nafasi, mna uwezo wa kufanya labda kushughulikia mgonjwa kama huyu. Wanapiga simu kuhakikisha kwamba wanapofika wanapokelewa, wanaeleza ile hospitali tuna mgonjwa ana shida ya uti wa mgongo, tuna mgonjwa ambaye amevuja damu sana, anahitaji damu kiasi fulani. Tukifika basi anashughulikiwa vile vile. Lakini kwa tuseme kwa Wakenya tu kwa jumla, ni kweli ni woga kwamba mtu anapotaka kusaidia, unafika unaambiwa sasa ni wewe umemfikisha, itabidi labda uweze kumshughulikia.
Ni uoga Dennis ama imetokea? Shughulika.
Ni kweli haya hufanyika, na lakini si kwa kila hospitali. Baadhi tu unapata labda hospitali za kibinafsi sana sana huwa na haya, lakini hospitali za serikali wakati mwingi zina nafasi kwamba wagonjwa labda wale ambao hawajulikani wameletwa na Wasamaria wema, kuna njia fulani wameweka mikakati ya kuwashughulikia.
Naam.
Lakini ni sheria kwamba mtu yeyote ana haki ya kupata huduma ya kwanza, iwe anajulikana, iwe ana pesa ama hana.
Ama hajulikani.
Ni haki ya kila mmoja wetu kupewa ama kupata ile huduma ya kwanza.
Naam.
Kwa hivyo usiwe na uoga. Wewe umefanya jukumu lako lile la kupea mtu haki yake, umempa huduma ya kwanza na kumfikisha hospitalini. Ile hospitali ina jukumu la kumpokea, kumshughulikia ipasavyo na kisha kuweza kufuatilia sasa, tuseme kwa familia yake, kuweza kujua kama kuna mambo mengine ambayo yanahitajika, kama ni bili, kama kuna labda damu inahitajika zaidi, mambo kama hayo. Lakini cha kwanza hospitali inachofaa kufanya ni kumpokea na kumshughulikia yule mgonjwa. Lakini kuna wakati unapata labda hospitali zingine hawana ama hazina uwezo wa kushughulikia yule mgonjwa kulingana na dharura hali.
Kwa hivyo akifika labda wanakataa.
Nakataa, labda wanasema huyu hali yake sisi hatuwezi.
Naam.
Lakini kile ambacho kwa inafaa kufanyika ni kwamba wanafaa kumpokea kwanza, kumshughulikia, kumpa ile huduma ya kwanza. Tuseme hajaletwa na ambulensi, labda umembeba na gari yako kibinafsi, haujui mambo ya huduma ya kwanza, umemfikisha.
Wasiinue mikono, angalau wampokee, waangalie tatizo liko wapi.
Wanampokea kumsaidia, sababu kila hospitali ina uwezo wa kutoa huduma ya kwanza, angalau kuzuia kuvuja damu, angalau kuweza kulainisha kama mifupa labda ilikuwa imevunjika, kumlainisha tu na kumtayarisha vyema na kusaidia kupunguza chanzo cha yule mgonjwa kufariki. Ndipo sasa baada ya hapo wanaandika barua ya kuweza kutuma huyu mgonjwa kwenye hospitali nyingine yenye uwezo zaidi, hizi sasa level 6 na nyingine. Na hapo sasa ndipo hospitali, kama endapo wewe ndio umempeleka, sasa hospitali inafaa kutayarisha ipate ambulensi ya kuhamisha huyu mgonjwa kwenda hospitali nyingine. Si wewe msamaria mwema ambao umemfikisha. Wewe jukumu lako lilikuwa kumtoa pale na kumfikisha, lakini ni vyema wewe pia uweze endapo labda kama kulitokea na mambo mengine zaidi, ni vyema kuweza kuripoti kwenda kwa polisi, uliweza kusaidia hapa na ukafikisha hapa. Iwe endapo kuna chochote ambacho labda kinatokea, labda yule mgonjwa akafariki, wewe pia ulikuwa umeweza kupiga ripoti ukafikisha mahali hapa. Nilitoa mgonjwa hapa nikamfikisha hapa na nika handover kwa hospitali.
Naam, nakumbuka, najua mtazamaji anangoja kusikia lile swali la ujuzi wa huduma za kwanza, lakini tutakuwa tunarudi hapo. Ila Bwana Dennis, katika hii pumzi ya kutoa huduma ya kwanza, turudi sasa katika ambulensi ya St.
Yeah.
John.
Yeah.
Imesifika sana kuwa ni shirika ambalo wanaoranda randa mitaani wanapaita nyumbani.
Yes, ni kweli kabisa.
Ukisikia lolote, mimi nimekutana na wengi sana, wanasema labda mwanamke anayerandaranda mitaani anataka kujifungua anaenda St.
Yeah.
John, huyu amegongwa na pikipiki anaenda St.
Anakuja pale.
John. Sasa umegusia kwamba mko na shirika lenu si la hela, labda utujuze mengi, kwa sababu mimi naangalia huyu amekuja ameletwa pale, huyu amekuja ameletwa pale, nyinyi mnafaidika vipi?
Huduma zetu, tuseme shirika letu ni si la kiserikali na tunategemea wafadhili ili kuweza kuendesha shughuli za kila siku, na shughuli zenyewe ni kutoa huduma ya kwanza kupitia ambulensi, na pia kuna huduma za mafunzo ya huduma ya kwanza ambazo tunafanya pale.
Naam. Naam.
Ni kweli wakati mwingi unapata tunapokea baadhi ya hawa vijana ama familia za kurandaranda mitaani huja kwenye ofisi zetu. Ofisi yetu si hospitali, lakini wao huja tu wanajua kwamba pale nitasaidika tu, lakini kile ambacho wakifika, ile ambayo tunaweza fanya tu ni huduma ya kwanza. Ni kweli wakati mwingine kwenye ambulensi yetu wamepokea wengine ambao wamejifungulia kwa ambulensi na kisha wanapelekwa hospitalini.
Naam.
Haya hufanyika, lakini sasa sisi hutegemea sana kupata wafadhili ambao husaidia kuendesha hizi huduma, na pia unapata kwamba endapo tuseme umeita ambulensi yetu ambayo imekulipisha kiasi fulani cha pesa, zile pesa zinatumika kurudisha kuweka mafuta kwa ile ambulensi na kulipa wale wafanyikazi. Inakuwa hivyo kwa wale ambao wana uwezo wa kulipa wanamelipia. Sasa inasaidia wakati mwingi inapoitwa, tuseme kwa hizi ajali, ulisikia mwenzangu pale alisema kwamba endapo kuna wakati mwingi unapata kwamba kuna ajali za barabara, labda jengo limeporomoka mahali, inafika kwamba ambulensi inafika inabeba wagonjwa na kuwapeleka bila kulipisha.
Naam.
Sasa zile pesa zinatoka kusaidia sasa huduma kama zile ambazo ni za kwa jamii kuweza kusaidia ambao hawajiwezi.
Naam, turudi sasa kwa ule ujuzi, kwa sababu umesema kila Mkenya ana wajibu wa kujua kutoa huduma ya kwanza. Tujue wapi, tutoe wapi haya mafunzo?
Ni vyema kila mmoja wetu aweze kupata ujuzi ama mafunzo ya huduma ya kwanza. Jiulize tu, endapo labda mimi nimejifunza na wewe haujajifunza, endapo mimi labda mimi ambaye nimejifunza nikajipata kwa dharura, wewe utaweza kunisaidia? Kwa hivyo ni vyema kila mmoja wetu kati yetu aweze kujifunza. Katika shirika letu St. John Ambulance tuna mafunzo ya kila wiki ya huduma ya kwanza ambayo mafunzo huanza Jumatatu yanaisha Ijumaa. Ni mafunzo ya siku 5. Mtu unaingia tu, njoo tu asubuhi ya Jumatatu, ingia darasani, utafunzwa upate cheti kwamba hakuna malipo.
Bure ama tunatoa?
Lakini sasa haya malipo ndio tulisema haya mafunzo, hizi pesa zikipatikana ndizo zinatumika sasa kuweza Kuendeleza shughuli ya huduma ya kwanza kwenye ambulensi. Sasa kwa mafunzo haya tuseme kama ni ya wiki moja, sana sana tunalipisha shilingi 6,500.
Naam.
Hivyo tu, alafu unapata cheti. Na sana sana unapata wengi ambao hutafuta kazi kwa serikali na wakati mwingi wanaitishwa kuwa na cheti cha huduma ya kwanza. Sana sana madereva na nini, hao wote ni vema waweze kututembelea, lakini usingoje labda uitishwe na mtu yoyote ama kwenye kazi ama hivyo, lakini ujitume tu mwenyewe uweze kujumuika na wengine ujifunze.
Ujitume. Ehe. Lakini pia labda Dennis, haya ni mafunzo ambayo tunaweza yapata pia katika mitandao ya kijamii.
Kwenye mtandao wetu wa kijamii kila siku tunatoa haya mafunzo. Aha.
Aha.
Ukiweza kuangalia @StJohnKenya kwa Twitter, kila siku tunatoa mafunzo. Unapata siku ya leo tuna funzo fulani, labda leo tunakufunza jinsi ya kuzuia kuvuja damu, kesho utapata tuna mafunzo tofauti tofauti. Na wakati mwingine kuna miradi nyingine ambayo unapata imedhaminiwa na kampuni fulani ama watu tu wanasema kwamba tuweze kufunza watu fulani. Kama sasa tuna mradi ambao tunafunza wana bodaboda Kenya yote wote kupata mafunzo ya huduma ya kwanza. Kumbuka kwamba wana bodaboda huwa wa kwanza kufika kwenye tukio la ajali.
Ah, ni ukweli.
Sasa tumeona kwamba ni vema basi wapate angalau mafunzo fulani badala wafike pale kutazama
Na hata pia wao wako katika hatari kubwa.
wana hatari.
Kuendesha bodaboda mjini si kitu rahisi.
Ndio hivyo. Sasa wao wenyewe inawapa huduma ile tu kuwabadili mienendo na pia kuwapa ujuzi endapo wanapofika pale wanaambia wengine basi sisi hapa tunaweza kusaidia.
Ehe.
Na pia hii tunaona kwamba kama St. John inaweza badilisha mienendo ya wana bodaboda Kenya yote.
Haya, shikilia tu hapo Bwana Dennis Matara. Mtazamaji wangu, tumeweza kung'amua mawili matatu kutokana na maswala ya dharura, lakini sasa nataka nikurudishe tena kwenye ambulensi pale ndani, kwa sababu najua wengi wenu mnajiuliza, haswa wale ambao hawajaingia kwenye ambulensi. Hii ambulensi hukaa vipi? Ni vitu gani ambavyo viko pale ndani? Je, ni kijihospitali kidogo ama ni kijigari tu? Watu wasikia tu zile kelele. Twataka tuone haswa pale ndani, na mgonjwa anapoingizwa pale ndani huwa anafanyiwa nini? Mtazamaji wangu, fursa ndio hii, tazama.
Sasa mgonjwa wetu ameacha kupumua, roho imeacha kupiga. Sasa hivi venye tunafanya, tunajaribu kupapasa ule moyo, maanake moyo haiwezi jipiga yenyewe, so lazima tuisaidie kwa kuipiga. Tunaipiga mara ngapi? Mara 30.
Mhm.
1. Mara sana sana huwa tunahesabu Kenyatta 1, Kenyatta 2, Kenyatta 3, Kenyatta 4, Kenyatta 5, Kenyatta 6, Kenyatta 7.
Kwa nini mnasema Kenyatta?
Hiyo Kenyatta itatusaidia kuweka ile the normal venye moyo wa kawaida ukipiga huwa iko na muda wake.
Mm.
Sasa ukisema Kenyatta 1 unaipatia ule muda inafaa kama moyo wa kawaida kupiga, ndio usiende haraka sana na usiende polepole sana.
Mhm. Mhm.
Naam. Sasa hichi kifaa tunakiita BVM, inatusaidia kumpatia oxygen. Yenye unafanya unaiweka hapo. Kuna kitu tunaita C-clamp. Hii C-clamp tunaishikilia ndio tuweze kufungua njia yake ya hewa, tunaita airway.
Mhm. Mhm.
So unamuinua kidogo ndio ifunguke, then ikifunguka ukifinya anapata hewa.
Mhm.
Ukifinya anapata hewa.
Mhm.
Haya. Sasa anaenda Kenyatta, anafanya mara 80, and then tunaweka hii, tunaweka mara mbili, natoa, anaendelea.
Mhm.
Na maanake kawaida moyo ukipiga lazima upumue.
Kwa hivyo tuseme kuna njia nyingi. Kuna hii njia ya kujaribu kupiga moyo, kama hiyo njia haijawezekana ndio sasa unaweka hii.
Naam. Hapana, ni kwa sababu kawaida unahitaji oxygen kwa mwili. Sasa hii hawezi jipumuia wewe mwenyewe.
Naam.
Sasa hii ni ya kusaidia kumpatia oxygen kwa mwili, hii ni ya kufanya roho ipige.
Mhm. Kumaanisha huyu anapoendelea kupiga, huyu mwingine anashughulikia oksi.
Anampatia hewa.
Aha. Ah, ukiacha.
Nikiacha, nikifikisha 30 naacha, napiga.
Mm. Mm.
Nampatia.
Mhm.
Manake hakuna haja apige afanye hiyo CPR na hakuna oxygen. Shida kazi ya CPR ni ukifanya CPR inasukuma ile damu. Hiyo damu ikisukumwa kama haina oxygen haitamsaidia.
Mhm.
Ndio maana tunampatia oxygen.
Naam. Mhm.
Tunapatia hiyo damu oxygen.
Mhm.
Endelea.
Kenyatta 1, nataka kusema Kenyatta 1, Kenyatta 2, Kenyatta 3, Kenyatta 4, Kenyatta 5, Kenyatta 6, Kenyatta 7, Kenyatta 8, Kenyatta 9, Kenyatta 10. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8 and 10. Hewa 1 2, tunatoa.
Mm.
Naam. Tukiendelea hivyo unapata moyo wake haushtuki, Roho yake haipigi bado na bado ako ile hali mahututi. Sasa hii tunaita AED.
Apply pad. Plug in pad connector next to flashing light.
Mhm.
Moja inawekwa hapa juu,
What is this?
tunaziita pad.
Apply pad. Insert connector firmly.
Mmekat.
Aha.
Zinaitwa pad.
Pad to patient's bare chest.
Tumeshaweka, imetuambia tuwekelee, tumewekelea. Unafaa hufai kuwekelea kwa nguo, unafaa kuwekelea kwa ngozi, lakini kwa sasa hii tutawekelea kwa nguo, alafu tunamsikiza kenye anatuambia, tunafuata maagizo yake.
Mm. Mhm.
Apply pad. Plug in pad connector next to flashing light.
Sasa huyu ambao tunamsikiza anaitwa nani huyu?
Sasa hii ni mashine yetu ya AED,
Apply pad
Mhm.
inatusaidia kupatia mwili wa huu mgonjwa wetu kama sisimuko, ndio ile moyo ianze kupiga
bare chest. Apply pad. Plug in pad connector next to flashing
Mm.
tena, maanake ni kama kile tukiendelea na mkono haisaidii sana.
light. Apply pad to patient's bare chest.
Mm. Mhm.
Sasa tunajaribu kumpa sisimuko, tunampatia oksijeni tena mara mbili. Tunafuata maagizo ya AED sasa. Sasa tufanye sisi wenyewe, tunafuata maagizo.
Mhm.
Apply pad.
Tunaendelea na CPR. 1, 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10, 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10.
Apply pad. Insert connector firmly.
Hewa mara mbili.
Remove second pad from liner.
1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10.
Press pad firmly to patient's bare skin. Be sure pad connector is completely inserted.
Hewa mara mbili.
Pads must not be touching
Tunaweza maliza.
Shock.
or each other.
Aya, ikitupatia shock hatugusi mgonjwa.
If needed, remove hair from patient's chest.
Ukigusa mgonjwa utapigwa na stima.
Mhm.
So unafaa ku make sure usiguse mgonjwa, ipatie hiyo shock iende kusisimua huyo moyo wake.
Ah. Kwa hivyo hii sasa ndio italeta ule msisimuko, italeta.
Msisimuko, naam.
Ehe.
Ikileta msisimuko, moyo ikianza kupiga itatuambia imepata hiyo pulse. Sasa huo moyo kupiga inapiga yenyewe.
Mhm.
Sasa ikisema inapiga yenyewe, sasa tunaachana na CPR. Sasa anampatia dawa sasa.
Mhm. Ah, haya.
Naam. Tunaendelea kumpatia CPR. Tumehesabu imefika 30, bado moyo haujaendelea kupiga. Kuna hii dawa ataivunja, aiweke hapa kwenye tulikuwa tumesema kwa mshipa, inaenda kusaidia na msisimuko wa moyo akiendelea na CPR bado.
Mhm.
Akiendelea kuendelea na CPR ikifika 30 tena tunampatia hewa mbili, then tunaacha AED yetu impatie sasa ile msisimuko wa stima yenye tunaita sasa shock.
Mhm. Mhm.
Shock clear, haugusi patient, inampatia na inampatia, inampatia. Imesema pulse imerudi, unakuja una confirm hapa kipigo chake cha moyo kama kweli iko, naam, imerudi.
Mhm.
Haya, wacha uguze hapo tena.
Mhm.
Haya, guza hapo kwa pulse tena.
Hapo ndo unaangalia kipigo cha moyo cha mtu mwenye hana ufahamu. Maanake mtu akipoteza ufahamu, mwili inachukua damu yote kutoka kwa mikono, miguu, huko chini inakuja inaileta kwa kichwa, kwa moyo na mapafu. Ndio maana sasa unapata hapa ndo unaweza pata hiyo mpigo wa moyo.
Mhm.
Ukitafuta hapa ni ngumu sana kupata.
Mhm.
Sasa mtu amepoteza fahamu, huwa tunaangalia hapa. Kama kuna mpigo inamaanisha hiyo msisimuko wetu umefanya kazi, so tuko ready sasa kwenda kumpeleka tumpatie kwa daktari, tuendelee na matibabu zaidi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam. Na hii yote tuseme labda inachukua dakika ngapi?
Kutoka kwa nyumba mpaka kwa hospitali haifai kupita kama dakika 10. Maanake dakika 10 ndio muhimu sana kwa maisha ya binadamu.
Mm.
Akikosa ile oksijeni kwa mwili ikipita dakika 10, huwa tunakuja tunasema ule ubongo umekufa. Sasa tunajaribu kupatia ubongo ukuwe hai na moyo pia ukuwe hai, isikufe.
Mm. Mhm.
Maanake ukiangalia huo moyo ni muscle. Muscle nayo tunasema ni kama cell, na hiyo inakuwa na oksijeni. Kama haina hiyo oxygen inakufa.
Mhm.
Inanyanyuka, inakufa, ina shrivel, inaenda inakufa sasa.
Naam.
Haya, mtazamaji wangu, umeweza kupata taswira ya mgonjwa wetu tulipomtoa katika hili shirika pale ambapo aliweza kuanguka hadi akaingizwa katika ambulensi. Ni kipi ambacho kilichotokea? Usije ukasema ni sinema tu, ametoka ameingia katika ambulensi, mara tunamwona tena hospitalini. La hasha, kuna huduma za kwanza ambazo huwa zinafanyiwa ndani ya ambulensi. Bwana Dennis, naona muda unazidi kutupatia kisogo, lakini labda unaweza tujuza mawili matatu. Katika ile ambulensi tuko wengi na kuna nyakati ambazo tuseme ajali imetokea, mmefika pale katika tukio la ajali na kabisa mkiangalia hivi watu kama watatu wanne wanahitaji huduma ya haraka, ambulensi ni moja.
Aha. Aha.
Je, ambulensi inaweza beba wagonjwa zaidi?
Ambulensi inafaa kubeba mgonjwa mmoja, sababu kuna kitanda kimoja tu pale kwenye ambulensi na kiti cha yule daktari wake.
Naam.
Lakini kwenye tukio la ajali, wakati hawa madaktari wanapofika kwenye tukio la ajali, cha kwanza ni kuweza kufanya survey, kutazama tu wale wagonjwa wote ama wale ambao wako pale chini ama wako pale, kuweza kuangalia ni yupi ambaye yupo katika hali mahututi, yule ambaye yuko vibaya zaidi, yule sasa ndiye atabebwa kwende kwenye ambulensi.
Naam.
Lakini wengine itabidi waweze kungojea labda ambulensi nyingine ama wapewe huduma ya kwanza pale pale kwanza waweze kungojea huduma zaidi. Lakini ambulensi inafaa kubeba mmoja kwenye ambulensi yeyote ile, inafaa kubeba mtu mmoja kwenye kile kitanda, hawafai kubeba zaidi.
Lakini kuna hiki kiti, kuna kitanda ndio, alafu pia kuna hiki kiti kingine ambacho kiko hapa.
Aha.
Kile labda Dennis kidogo hata kurumia tu mgonjwa akalie pale.
Sasa kuna kiti kimoja cha daktari na kuna sehemu nyingine labda kama kuna mtu wa familia mmoja anaweza keti pale. Sababu ukiangalia kile kiti si kiti ambacho mgonjwa anaweza keti. Labda ambulensi ikienda anaweza akaanguka. Ni labda tu mtu wa familia mmoja ama wawili wanaweza ruhusiwa kuketi pale kuweza kusindikiza mgonjwa kwenda hospitalini. Hivyo tu ndio inafaa. Lakini
Kwa hivyo tuseme sasa kama wagonjwa wamekuwa ni wengi katika tukio la ajali, itabidi mpigie ambulensi zingine zifike?
wakati mwingi unapata ambulensi inapofika ile ya kwanza, ndio inatoa labda ripoti kwenda base, kwenda labda headquarters kuweza kuitisha usaidizi wa ambulensi zingine kulingana na hali ilivyo. Lakini ndio tunasema yule ambaye wa kupiga simu wa kwanza, tuseme umefika kwenye tukio, we mwenyewe umeangalia, ukitazama unaona kwamba kuna watu zaidi ya 10 labda wamefika. Ndivyo unafaa basi kuambia watu wa ambulensi kwamba niko kwenye tukio la ajali, niko mahali fulani na niko na labda wagonjwa zaidi ya wawili, watatu, wanne. Ndipo sasa ambulensi inapotoka isije moja, toke mbili ama tatu ama hivyo ama 10 zitoke. Na endapo labda ile kampuni tuseme ni St John, labda ambulensi zake ambazo zipo kwa wakati ule labda ni 5, lakini zinahitajika 10, tuna uwezo wa kupigia wengine, tunawaambia tunahitaji usaidizi katika eneo fulani. Na pia tunajumuika na kwenye polisi na kampuni zingine kuweza kushirikiana kuweza kusaidia, sababu hata polisi pia wana ambulensi kwenye county, pia wana ambulensi. Kwa hivyo tunawapigia simu wote kuweza kufika kwenye tukio. Kuna ile sehemu tunasema kuna mass casualty. Mass inamaanisha kuna watu wengi ambao wameumia kwenye eneo.
Wameumia, naam.
Sasa neno hili linapotumika sasa kwa hawa mashirika haya yote, basi wanatuma maximum ambulance kwenye tukio.
Na kama ni mmoja ni single
Sasa hivyo tunasema tu si ile tu mmoja tu, casualty ni mmoja, anahitaji tu ambulance moja na hali yake.
casualty.
Na wakati mwingine unapata casualty ni mmoja ndio, lakini hayupo kwenye hali ambayo inahitaji ambulance.
Ambulensi.
Sababu hatutaki tutume ambulance eneo ambayo labda si dharura sana na labda kuna sehemu nyingine inahitaji zaidi. Kwa hivyo ni vyema yule ambaye anapiga simu atoe maelezo ambayo yatasaidia ambulensi ama wahudumu wa ambulensi kujua jinsi ya kushughulikia yule mgonjwa.
Aha. Naam. Bwana Dennis, tumejifunza mengi leo, lakini kwa sekunde moja rudia ile nambari ya simu.
Nambari ya simu tukisema tu kwa kimombo 0721 225 285.
Naam. 285.
Yes.
Ha?
0721 225 285.
21. Haya.
Hiyo ni nambari ya ambulensi, unaweza piga wakati wowote uweze kupata usaidizi wa St John Ambulance.
Asante sana. Naam. Asante sana mtazamaji. Huyu amekuwa ni Bwana Dennis Matara, mkuu wa mawasiliano katika shirika la huduma ya kwanza St John's, na kama ilivyokujuza ni kwamba ile nambari ya kusimu ya kupiga ni 0721 225 285, na bila shaka kupiga nambari hiyo utapata usaidizi wa haraka.
8 5.
Natumai mtazamaji wangu umeweza kujifunza mawili matatu kuhusiana na dharura. Kwa hivyo hata sasa usiingiwe na kiwewe pale ambapo dharura itakupata, angalau utasema yani kipindi cha Kichuna kimenifunza kitu. Aya, imekuwa ni mdahalo mzuri ndani ya NTV Sasa kama ilivyo ada kila siku ya Jumatano.